Redio zasitisha kucheza nyimbo za P Diddy. Unaambiwa vituo vikubwa vya redio nchini Marekani vimesitisha kucheza mziki wa P Diddy kwa muda usiojulikana. Kwa mujibu wa TMZ, baadhi ya vituo vilivyositisha kucheza mziki wake baada ya klipu yake ya video akimpiga Cassian kusambaa mtandaoni ila zingine zimeacha baada ya kukamatwa kwake rasmi. Hatua hii ni kuonyesha ushirikiano kwa wale walioathirika na vitendo vyake pamoja na kukaa mbali na mtu ambaye anakabiliwa na makosa ya jinai kama hayo, ambapo ikumbuke kwamba msanii P Diddy aliweza kukamatwa nyumbani kwake akiwa na mafuta almaarufu kama vilainishi 1000, ambapo aliweza kusakwa na FBI na kuweza kukamatwa baada ya tuhuma hizo, lakini ndipo ambapo vituo vya redio vimesitisha kucheza nyimbo hizo baada ya kuhisiwa kwamba mwamba ana tabia fulani za kinyanyasaji za kingono, ambapo wengi wakadai kwamba vitendo ambavyo anavifanya vya unyanyasaji basi havikubaliki katika jamii na katika ulimwengu. Hivyo kwa mujibu wa mtandao wa TMZ, baadhi ya vituo vilisitisha kucheza mziki wake baada ya clip yake ya video akimpiga Cassie kusambaa mtandaoni, ila zingine zimeacha baada ya kukamatwa kwake rasmi. Huyu ndio P Diddy ambaye anatuhumiwa na tuhuma kibao nchini Marekani, ambapo mpaka sasa anasakwa zaidi na ameshakamatwa kutokana na tuhuma hizo ambazo zinadai kwamba alikuwa akiwanyanyasa wanawake kwa njia tofauti tofauti ambazo yeye anazijua, lakini kubwa zaidi ni ile ambayo ilionekana video clip ikiwa inaonyesha akimpiga mwanadada Cassie, ndipo ambapo vikasitisha kucheza nyimbo zake kwenye redio hizo kubwa nchini Marekani, ambapo mpaka sasa haijulikani ni lini ambapo nyimbo hizo zitaanza kupigwa au ndio amefuta moja kwa moja. Hii ni kuonyesha kwamba hawakubaliani na vitendo ambavyo anafanya msanii P Diddy Puff Daddy.